Siku moja akawa amekuja ni falume ya Kigiza.
Mm. Mm.
Akaniuliza wanataka zawadi gani? Kaambia ni we nipe gari. Akaniambia wewe ndia maji maka.
Mm.
Weka nje ya panda.
Mm.
Kiendea nje ya panda ndo nitakapopata hilo gari.
Mm. Mhm.
Litakuja sema hilo gari shida, watakuuliza ndugu zako.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe ule mfumo wa ile biashara nimekuja kujua hapo.
Mm. Sawa.
Hapo na ni karibuni ndo nisha toka huko.
Mhm.
Kakaa chini mwenyewe nikawa najifikiria.
Mm.
Maana kuna ile tu umeshatoka kama ni mtu mwenye wokovu tu ni wokovu. Hapo kuna watumishi tena nyuma wanakuja wananiambia omba toba.
Sawa.
Ehe.
Maji maka ni maji aina gani
Hao maji waga wanatumiaga.
ulioelekezwa?
Sawa, waliniambia niyafuate mwenyewe.
Mm.
Sijui ni nanilii ni mashehe yao, mashehe.
Mm. Mm.
Ndio nifuate.
Mhm. Kwamba wao wanayo au mashehe?
Ehe.
Ah.
Ndio hivyo.
Okay.
Ikawa hivyo.
Ulivyopewa hayo maelekezo?
Nilivyopewa maelekezo ya hivyo.
Mm.
Yaani mimi niseme tu ni Mungu, kama Mungu amekuandaa tu mtumikie, utamtumikia kwa namna yoyote.
Mm.
Akawa ananikwepesha.
Nani?
Mungu ananikwepesha.
Okay. Mm.
Ikawa imetoka. Sasa nikasema au maji maka, nikasema hizo mali, uje upepo. Sasa upepo ndio utaletaje hivyo gari? Kuna mambo mengine nilikuwa najiongeza mwenyewe.
Yaani kwamba ulipewa maelekezo ukifika pale kuna vitu vitatokea.
Ehe.
Uliambiwa nini kitatokea?
Upepo, alafu utaona gari.
Mhm. Kwamba litakuja hapo hapo na uondoke nalo.
Utaingia.
Mhm.
Na ikawa hivyo.
Mm.
Nilivyopewa hayo maelekezo,
Mm.
sasa mimi nikawa nimetoka ule mkoa.
Mm.
Nimerudi wapi? Nyumbani.
Mhm.
Ile kurudi nyumbani,
Mm.
akili si ikabadilika.
Ikawaje?
Mfumo wa akili ukabadilika, nikajua yani hapa msirudi tena kule, yani hapa ninaenda kuangamia.
Sawa.
Nikakaa chini nikajifikiria, hapa kuna kitu.
Mm. Mm.
Iwe hivi na hivi, yani vitu vinanivuruga vuruga kichwani hata sielewi.
Mm.
Wakapiga kila sehemu, wakahadi vuruga hadi ndugu zangu.
Ukisema kupiga walishambulia.
Waliwashambulia hadi ndugu zangu, wakawa wanaingia hadi kwa ndugu zangu.
Sawa. Mm.
Roho ya chuki.
Mm.
Wananiambia yani wewe mpaka umri huu umefanya nini na nini.
Sawa.
Muda mwingine hadi mama yangu akawa ananikataa nyumbani.
Mm.
Hataki hata kuniona.
Sawa.
Sasa nikasema hii ni nini?
Mm.
Lakini akili yangu nikajua huu ni mconnect tu, anataka niende wapi?
Mm.
Kule.
Sawa.
Mimi akili yangu ikafanyaje? Ikabadilika hapo.
Mm.
Kwanza walivyokuwa wananiambia sijui kule nilikuwa kabla ya hapo ya kuja huku nyumbani kuna ibada nilikuwa nazifanya.
Mm. Wapi? Kule.
Yaani hata kama niwe nyumbani, niwe ofisini, nazifanya hizo ibada.
Mm. Mm.
Nawasha udimaka.
Mhm.
Na sali ninavyovitaka, wanakuja pale, watakaa, watakafu wataondoka.
Ukifanya ibada ni kama vile unawaita.
Nawaita.
Ulikuwa unawasha udimaka na nini?
Udimaka tu.
Mm.
Nawasha tu udimaka ndio ninawasha.
Na wakija wanakuja wakina nani?
Atakayekuja yoyote yoyote yule, lakini sio kwamba eti nilikuwa namuona.
Mm. Ulikuwa muoni?
Ndio.
Wakifika ulikuwa unahisi nini mpaka ujue uwepo wao umefika?
Utahisi tu mwili. Utahisi mwilini tu, kuna aliye utahisi kichwa.
Mm. Mm.
Kichwa kitauma, kitauma ama moyo utabana.
Mm. Mm.
Ujue tayari wameshaingia.
Na ibada ulikuwa unazifanya kila baada ya muda gani?
Nilikuwa kwa siku mara tatu.
Majira gani na majira gani?
Asubuhi, mchana na jioni. Iwe ni asubuhi na mchana na jioni. Iwe tu ni asubuhi. Kama utafanya saa 1, saa 2, lakini iwe ni asubuhi.
Kila siku. Ni kila siku.
Ni kila siku.
Mm-hmm.
Nilifululizaga tu kwa muda fulani.
Masharti yalikuwa kwenye zile ibada ni nini na nini? Ili ibada zako zikamilike.
Ile ibada ile ilikuwa na
Ili ibada zako zikamilike mbele yao, ulikuwa unataka ufanye nini na nini au uwe vipi?
Yaani hapo labda unavua viatu.
Viatu ndo unavua.
Mhm.
Unanyosha, unaweka mikono katikati hapa.
Mm. Yaani hivi.
Ehe.
Mm.
Unafumba macho.
Mhm.
Yani fikra zako zote unatakiwa uziweke kwa kile unachokifanya.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kama umenuilia leo, nataka niombee, naombea familia yangu,
Mm.
natuma mtu fulani, jini fulani na fulani aende nyumbani akafanye hiki na hiki.
Mm. Mm.
Natuma kitu fulani na fulani aende akafanye hiki na hiki, kinafanyika.
Mm. Mm. Kwa hiyo ilikuwa ni ibada za kutuma majini.
Hapana, ni kutokana na hiyo siku nimetaka niombe nini, ni tofauti tofauti.
Zilikuwa ibada tofauti tofauti. Sawa.
Ehe, lakini hapo unatakiwa uwashukuru.
Mm. Au
Unatukuza,
unawapa sifa.
lazima uwasifie. Lakini saa cha ajabu alichokuja sawa kanifunga, ndo nikaamini kabisa wanasema Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Saa Mwenyezi Mungu na Mungu na si wenyewe tunamtumia, mimi sijui chochote.
Wenyewe wanatumia neno Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Mimi nimekuja kujua huku kuna miungu ya kila aina.
Mm.
Kwa baadaye ilivyokuwa hivyo sasa.
Lakini sasa hivi umeelewa.
Sasa hivi ninaelewa sana, ninaelewa njia zao zote na connection yoyote, hata kama umekuja ni wa kinamna ya kipepo nitakujua.
Kwa mfano pale namna alivyosema wanatumia neno Mwenyezi Mungu ikawa inakuchanganya.
Ikawa inanichanganya, nikaamini hawa ni watu kweli wanamuomba Mungu, eti sisi ni majini wa Mungu, tunamsaidia Mungu kazi.
Ah. Ah.
Walivyonifunga akili.
Eh.
Wanamtaja Mungu, alafu hawasemi mambo ya damdamu.
Mm. Mm.
Kumbe kama ni kuua ninaua tu sana, wananifunga akili sijui.
Sawa.
Ehe.
Mhm.
Ibada hapo nilikuwa nazifanya nini kabla nilivyokuja nyumbani.
Yeah. Kwa hiyo hizo bado ulikuwa unazifanyia kule ulivyokuja nyumbani.
Nilivyokuja saa nyumbani, hizo ibada nikawa sifanyi tena, nikapunguza, nikaanza kwanza kuwa na mashaka nao.
Mm. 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 Sasa mimi nataka tubaki kwanza hapo kwenye ibada zao. Kulikuwa kuna majina mengine walikuwa unayasikia yanatamkwa au walikuelekeza uyatamke yanayowahusu wao pale kwenye hizo ibada.
Kwenye hizo ibada
Mm.
kuna majina unatamka ya wasimamizi, kama unamuita mama mdogo, mama mkubwa,
Ya kwao. Mm.
hivyo.
Majina tu ya Kiswahili. Aha.
Unawaita.
Mm.
Kama kwa mfano kama tunavyoitwa huku, unakuta mtu anaitwa Ana na wenyewe kule wanaitwa Ana. Yaani wanaishi maisha kama haya ya kwetu. Kama hela zinavyotumika huku na wenyewe ni vile vile.
Mm.
Hivyo hivyo. Yaani ukiwa wa kule ni sawa tu na huku.
Mm. Okay, sawa. Kwenye zile ibada ambazo ulikuwa unazifanya, ambazo ulikuwa unaomba katika zile siku tofauti tofauti.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo ulikuwa unaomba na unaona wanafanya.
Ndio.
Kama nini uliwahi kuomba na wakafanya?
Hapo kwenye kuomba nakumbuka mara ya kwanza nilichoamini kabisa
Mm. Mm.
ilikuwepo ni kwa ndugu yangu.
Mm-hmm.
Alikuwepo anahitajika afe.
Mm.
Alikuwa anatumwa pepo la ajali.
Nani alituma pepo la ajali?
Ni la kule kule ambako yuko maadui zake.
Mm-hmm. Mm.
Mimi nikatuma wakamsaidia, maana zilimkosa kosa. Pengine tena ni kwenye ndugu zangu waliumwa, wakaumwa kweli, kalazwa, lakini wakapona.
Mm. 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 Ulivyotuma nini kilienda kufanya kazi kwa ndugu zako?
Nilimtuma mamkubwa.
Ukituma mama mkubwa anaenda mama mkubwa yupi kufanya hiyo kazi?
Anaenda mamkubwa, yani ndo mkuu, yani ni mama mkubwa.
Mm.
Anaenda kufanya hiyo kazi.
Aa. Mama mkubwa naelewa maana yake.
Yani ni mama, yani ndo kiongozi mkubwa.
Mimi nachotaka kufahamu ni kitu kimoja. Kama lakini utakuwa ulikuwa umeelewa au kama ulikuwa umekufunga ufahamu, utueleze pia. Kule umekaa umefanya zile ibada za kipepo, ibada za shetani.
Ndio. Ndio.
Ukitamka mama mkubwa katika ulimwengu wa roho, maana yake kilikuwa kipo kiumbe ambacho kinakwenda kinafanya ile kazi.
Yeye anaingia kanasi.
Uligundua ni kiumbe kipi?
Hapana, sikuwahi kugundua.
Hukuwahi kugundua?
Maana walikuwaga wananifunga ufahamu.
Wanakuficha.
Kwa sababu si nilisema zile dawa walizonipa, kuna dawa baadhi walinipa zilikuwa zinafunga na ufahamu pia.
Mm. Okay. Okay, sawa. Na kwa mfano hapo ulikuwa unawaabudu wao, alafu pia ukiwaagiza kitu unawaomba, wanakwenda wanafanya. Nataka nifahamu vile vitu ambavyo vilikuwa vinatokea kwenye familia vya uharibifu, nani alikuwa anavifanya? Kwa sababu hawa ni mapepo, na familia ikiharibika maanake ni pepo anayeharibu. Je, walikuwa ni hao hao au kuna ilikuwa ni vitu vingine?
Hapo walikuwa wanazungumzia kuwa hiyo vita inatoka upande wa nini?
Mm. Mm.
Wa huku ndugu zake na mama.
Mm.
Wanataka kumuua, wanataka kuua familia yake.
Mm. Mm.
Ndo nilivyokuwa nachoambiwa. Ndo nilichokuwa naambiwa hivyo.
Wa kipindi kile. Kwa sasa una ufahamu wote juu ya hilo?
Ehe. Kwa sasa mi nilichogundua ni wenyewe tu walikuwa wanafanya tu wananiconnect ili tu ni watumikie.
Mm. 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 Wakati mnafanya zile ibada mlikuwa unavaaje? Kulikuwa kuna masharti ya uvaaji?
Ndiyo, kulikuwa kuna masharti.
Mm. Unavaaje?
Kwenye hizo ibada unatakiwa uvae nguo nyeupe.
Mm-hmm.
Nyeupe au nyeusi.
Nyeupe plain au hata ikiwa na vidoadoa
Nyeupe. Nyeupe.
isiyo na kitu chochote, au nyeusi?
Ndiyo. Au nyeusi. Nyeusi ni mara chache sana lakini ya sasa ni nyeupe.
Uliwahi kuuliza ni kwa nini nitumie nyeupe na nisitumie rangi nyingine?
Niliwahi kuuliza.
Walikujibu nini?
Wakaniluka. Wakaniambia utajua siku nyingine.
Mm-hmm.
Siku nyingine nikawauliza, wakasema eti ni urahisi wa kuweza kunifikia.
Mm. Kufikia wewe.
Ehe.
Ha.
Lakini mimi so eti kwamba nilikuwa eti naomba eti nimevaa hizo nguo zao.
Mm. Mm.
Mimi kuna mikosa nilikuwa nafanya,
Makosa.
makosa yani nilikuwa nafanya.
Sawa.
Ehe. Nafanya kabisa.
Yaani ulikuwa hufati taratibu zao.
Taratibu zao nilikuwa na tabia ya kuvunja, wakasirika kweli.
Sawa.
Sivai wala hizo nguo nyeupe, lakini walikuwa wanakuja wanafanya kazi yao.
Mm. Mm.
Sifanyi hiki.
Mm.
Yaani mpaka sasa hivi hizo nguo zao hadi kipindi na unguza vitu vyao sikubahatika eti kuichukua eti nguo nyeupe.
Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Sema nguo nyeusi nilikuwepo nayo, nyeusi yote
Walikwambia ununue au walikupa
nilikuwepo nayo tu mimi.
kabla ya kwenda kwao?
Ehe.
Ah, sawa.
Saa ndo ilivyokuwa hivyo.
Mm-hmm. Tuendelee sasa. Mwake uliniambia ulivyotoka kule ukawa umerudi huku nyumbani.
Ehe. Ndio.
Tueleze maisha nyumbani na mambo ambayo ulikuwa unayafanya yanayohusiana na wao katika maisha yote uliokuwepo pale,
Mambo ambayo nilikuwa nayafanya, vitu vyao.
vitu vyao, maagizo na nini.
Maagizo hapana. Yaani nilivyotoka tu kule na nilivyokuja nyumbani akili ikabadilika.
Mm. Ikawaje?
Yaani sikuwafikiria tena, nikawa na kale kahofu na hofu juu yao.
Mm. Mm.
Na yani kuna vitu nilikuwa naunganisha nikiangalia
Mm. Mm.
sawa.
Mm.
Yaani wote ni falme yote ya kigiza.
Mm.
Nilivyokuja nyumbani ndo nikawa nashika Biblia.
Mm.
Ile kushika Biblia ile ndo iliyokuja ikasababisha ikafungua hata ufahamu wangu. Maana nikishika Biblia, mimi na Mungu mara nyingi waga alikuwa anasemaga na mimi sana kwenye Biblia.
Mm.
Kila kitabu nachofungua, yaani hata kama niseme nimefanya nini, omba toba.
Mm. Mm.
Toba za kuua, nikiangalia mimi sijui kama nimeua jamani, sijui kuona kama nimeua.
Mm.
Omba toba, omba toba. Naingia hapo nalia, nalia. Nahisi labda ni yale maagano niliyoungama kwamba ninazitaka zile nini mali na kwamba nitakuwa natoa, lakini sijavifanya hivyo.
Mm. Mm. Sawa.
Kumbe tayari tu hata kama umekimbia ni tayari ushaungama.
Muunganishwa yani.
Tayari. Mimi sikujua hilo.
Mm. Sawa, sasa nikuulize swali.
Ndio.
Kuna wakati fulani nilisikia unazungumza, lakini nje ya hapa ulisema kuna wakati ukiwa kwenye hedhi ulikuwa unakuwa na hasira na ghadhabu nyingi, ni kama ni majira ambayo wao walikuwa unatumika zaidi pengine kuleta vitu fulani vya uharibifu ukiwa kwenye hedhi.
Ndio.
Hiyo kwenye ezi walikuwa wanatumia sehemu ambayo hiyo nilikuja kuijua baadaye.
Tueleze ilikuwaje? Mm. Mm. Mm.
Walikuja kuniambia baadaye.
Mm.
Yaani wananipitisha sehemu ambayo kama yani kwa mfano wenyewe si hawawezi kuenda hiyo sehemu, mimi napita ndo naenda kufanya mashambulizi na naifanya hiyo kazi yao.
Mm. Mm. Tueleze kazi kadhaa ulizozifanya ambazo wao walishindwa kwenda lakini wakakuruhusu wewe uende.
Kazi ya kwanza ni kuua.
Tueleze matukio ilivyokuwa.
Hiyo ya kuua hiyo ilikuwa nilitamka mwenyewe.
Mm.
Afu ilikuwepo ni kipindi kile ambacho napewa hicho kiapo, wakaiungamanisha tena.
Mm. Sawa.
Kuna kazi utusaidie.
Sawa.
Nikasema sawa.
Mhm.
Siku nyingine tena wakaja.
Mm.
Kuna kazi utusaidie, nikasema sawa. Alafu uue, nikasema niue. Sasa mimi nitauaje?
Mm.
Kumbe wenyewe wanajua ni kwa namna gani nitaua.
Sawa. Bila we kujua.
Kumbe nikiwa period ndo ninakuwa na nguvu zaidi.
Sawa. Mhm.
Ndo nikamshambulia huyo mtu nikamuua.
Ulimshambuliaje?
Nikamuua,
Ulimshambuliaje? Tueleze ilivyokuwa.
Saa hapo sijui nilimuuaje. Mimi nilikuja kupewa taarifa nimeshaua.
Okay, sawa. Kuna vitu ambavyo walikuelekeza uvifanye. Alafu tueleze tu ulivyoelekeza, labda uvifanye au utamke jambo au nenda sehemu fulani fanya kitu fulani, hata kama hukuona hatua mpaka ya mwisho yule mtu yule amekuwa hivi. Wao walikuja kuambia kwamba tumefanya yule mtu ni hivi na hivi na hivi tayari ameshafariki, lakini kuna maelekezo ya mwanzo, kwa sababu kumbuke walisema wewe kuna sehemu sisi hatuwezi kwenda, wewe unaweza kufika, tunataka utusaidie kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na umesema kuna mtu alikuelekeza kwa mfano umuoe, lakini kuna tunataka tujue walikwambia ufanye nini juu ya yule mtu, alafu baada ya pale ukaja kusikia yule mtu amefariki, wakakwambia yule mtu amekufa.
Hapo
Mm.
mi maelekezo niliyopewa kwamba nikiingia tu kwenye siku zangu
Mm. Mm. Mm.
kuwa nitafanyeje ndo nitaua.
Mm.
Alafu kingine walichokuja tena kuniaminisha kuwa yani walikuwa wanania mbaya na mimi maneno yao, alafu wenyewe ndo walinitengenezea mfumo nikawa naingia kwenye ezi vizuri.
Mm. Maneno yao. Mm.
Alafu kumbe ndo wao wao ndo walinitengenezea mfumo nikawa naingia kwenye ezi tena vibaya. Wakawa tu wametengeneza tu ili namna ya kunivuta.
Sawa. Waone kama vile ndio wanakupa msaada. Mm.
Ehe, yani akili yote na ni kweli.
Mm.
Nikawa hata siombi kwa Mungu, naita yeye Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Mhm.
Ndo akawa amenitengenezea hivyo, akaniambia ukiingia nini, nikiangalia ni wenyewe ndo alinisaidia hivyo.
Mm.
Kaamua nikasema sawa nitawasaidia, lakini nikawa nacheka, sasa mimi nitauaje?
Sawa.
Wakaniambia utaua wewe, subiria utaona.
Sawa.
Ndo ilivyokuwa. Masharti niliyopewa ndo hayo,
Mm.
kuwa nikiingia tu period ndo nitamuua.
Na ulikuwa huoni au hujui unauaje ukiingia period? Ni mara ngapi walikuambia kwamba umeua au tumefanikisha mauti kwa sababu umeingia period?
Hapana.
Ni mara ngapi?
Mara waliniambiaga ilikuwa ni mara moja
Mhm.
ndo walivyoniambia.
Mm.
Lakini mi nahisi ni kama waisha nitumiaga muda, yani walikuwa wananitumia tu huko muda. Yani hiyo waliniambia tu ni kama bahati ya Mungu tu.
Mm. Sawa.
Nahisi hivyo.
Okay, sawa. Kuna wakati nikasikia ni kama vile kulikuwa kuna walikuwa upo kwenye mission pia ya ikitokea kuna mvulana au mwanaume anakuhitaji, yule mwanaume kulikuwa kuna vitu vibaya vinamtokea, lakini kumbe ulikuwa ni mpango kazi. Ilikuwaje? Tueleze ilivyokuwa mission ile.
Hiyo hapo
Mm.
nilianza kuiona nikiwa na umri wa miaka 16.
Sawa.
16.
Mhm.
Yaani ukiwa na mahusiano na mimi.
Mm.
Saa hapo nimekuja kujua huku mwishoni huku.
Mm.
Nimejua ilikuwa mwaka jana.
Mm.
Yupo mganga mmoja alinifungua akili.
Mm.
Tofauti na hao.
Mm.
Japokuwa wote ni falme tu moja.
Sawa.
Na yeye mwenyewe kuna kitu alikuwa anakitaka, sema nikamgundua.
Sawa.
Sikurudi tena. Japokuwa alishatoboa siri nimekauka.
Mhm. Mm. Okay.
Sikurudi tena.
Okay.
Yaani kuwa atakaye, yani wakaniwekea kwanza kitu, yani Nitamani hata kama tumetembea mpo 10, utaniona mimi tu.
Mm. Mvuto kwa wanaume.
Mvuto ule. Ehe.
Sawa.
Sawa, kaniwekea kuwa nikilala na mtu, yani isitoshe anakufa hapo hapo.
Sawa.
Yani nilale na wewe unakufa hapo hapo. Ndio connection aliyoiweka.
Sawa.
Na ukiwa na mahusiano na mimi lazima mambo, yani utaona yani vitu vyako haviko sawa, kwa sababu mimi tayari hapo nimeshakuwa ni mtu, ni mke wa mtu, nina uhalali wa mtu mwingine.
Mm. Mm.
Kwa nini wewe unataka? Na hapo sasa ni ehe.
Mke wa jini. Mm.
Sawa, kwa yule ambaye anakuja sio kwa tamaa, yule ambaye anakuja na malengo na mimi.
Mm.
Ukija kwa tamaa haviwezi vikakugusa. Ukija una malengo na mimi, hilo balaa litakuja juu yako.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu,
Mm.
sikubahatika hata mmoja kumuoa.
Na vitu vingi umetueleza wao ndo walikuwa wanafanya. Kwa mfano kama umesema hapo ulikuwa umekuwekea mtego kwamba ukilala na mtu yule mtu anakufa.
Ndio. Sina kuwa kafara tayari.
Ehe, sawa. Sasa nilikuwa nataka nijue. Maana umesema hukubahatika pia kuona mtu aliyekufa na waliopata madhara.
Ndio. Waliopata madhara
Na je, ni kweli walikuwa, kwa sababu mahusiano, ulikuwa unaingia mahusiano na watu?
ndio.
Kama ulikuwa unaingia mahusiano na watu unalala nao kawaida, si ndio? Ukiwa kwenye dhambi maisha yale ni kawaida. Umenipata vizuri eh? Ina maana
Hapo kwenye kulala hapo ndo angekufa zaidi.
ulikuwa hulali nao?
Hapana.
Mm.
Yaani ilikuwepo hivi, yaani ukiwa na mahusiano mimi ya kawaida tu hivi kuongea, unakutana na kitu.
Mm. Mm. Sawa.
Ndio hivyo.
Yale mahusiano kabisa mpaka ya kulala ukuwahi kuyapata?
Yale ya kulala
Au
Mtu yani eti nilale naye, eti nione hapa.
mpenzi ukashiriki naye tendo la zinaa au ngono?
Yaani hapana, labda iwe kwenye ndoto. Wanaleta kwenye ndoto lakini live hivi.
Mm. Kwenye ndoto ulikuwa unawaona
Kwenye ndoto walikuwa wanaleta watu.
wangapi? Wengi wanajibadilisha au ni mmoja kila siku?
Yaani anakuja kwa namna, yani kwenye ndoto unalala unaota kabisa unafanya mapenzi na yani wanaume tofauti tofauti.
Mm.
Lakini kwenye uhalisia mimi sija kufanya, lakini kwenye ndoto nimeota sana nikiwa na umri wa miaka 10 na ngapi?
Mm.
14. Hiyo huo umri wa miaka 14 ndio yani kwa naona mambo mengi.
Mm.
15, 16.
Mm.
Hiyo hali imekatika, alikuwa na umri wa miaka 17.
Sawa.
Ikapungua hiyo hali. Walikuwa wanaleta watu, yani ndo hapo sawa, ndo naweza nikaelewa kwenye ndoto.
Mm.
Labda hapo ndo naweza ni kama ni watu live.
Mpaka leo hapo ulipo unajua wale ni watu wa aina gani ulikuwa unalala nao kwenye ndoto?
Hapana. Mimi nilikuwa naona tu ni mtu basi.
Eh. Ah, sawa. Sasa yule hakuwa mtu.
Ndio.
Walikuwa ni mapepo. Si uliambia ulikuwa na ujauzito kuna wakati fulani mimba zile yalikuwa ni yenyewe majini. Yule jini mwanaume aliyekuoa ndio alikuwa anakuja na sura tofauti tofauti. Sawa.
Ndio.
Tueleze tukio lingine, kuna jambo lingine ambalo ulitueleza, lakini ilikuwa nje ya interview hapa, sawa?
Ndio.
Ulieleza kwamba kuna wakati sijui nini, lakini mtumishi aliyekuwa anakuombea alionyesha ishara kama vile ulikuwa umekaa ni agano, sijui siku ile mmekaa ishara ya Kiislamu, sijui kuna kitu unapokea, sijui nini, ilikuwaje?
Ile pale hiyo hapo ameizungumzia ni sikumbuki.
Mm. Mm.
Naikumbuka tu hii ya umri ambao ulikuwepo ni mkubwa. Yaani nazungumzia kipindi nilikuwepo mdogo.
Mm. Mm.
Hiyo walishafunga ufahamu ndio sikumbuki kabisa.
Mm.
Yaani sikumbuki kama isha kutokea.
Mm.
Maana hata ukiniambia hata hiyo zawadi niliipokeaje sikumbuki.
Sawa.
Hiyo hilo la agano kabisa hivi ndio unalikumbuka.
Mm. Mhm.
Hilo niliapa mwenyewe, nikaweka mkono mwenyewe, nikafukiza mwenyewe kwenye unakuta wamewasha mananili yao yale ya Kiislamu Islamu.
Mm. Kwenye nini? Kuna mm. Mm.
Mimi mwenyewe nikaapa pale.
Mm.
Ndio ikawa hivyo. Wakaa ndo ilivyotokea hapo ndo wakawa wameniambia wewe ni malikia.
Mm. Mm. Mm.
Malikia.
Mm. Mm.
Sawa, hapo ndo waliponivurugaga kabisa hata nikawa sielewi malikia, malikia ndo vinini?
Sawa.
Malikia wa nini?
Mm.
Mimi na umalikia gani hapa?
Mm. Mm. Mm.
Wakawa Akasema subiri utaona.
Mm.
Nikamwambia hivi, kwa nini sasa ilitokea tokea, yani mimi paka nikawa malikia?
Ah. Sawa.
Nikauliza hilo swali.
Mm.
Wakaniambia kuzaliwa kwako.
Mm.
Kuzaliwa kwako, kipindi unazaliwa, kuna nguvu ulizaliwa nayo ya ziada.
Mm. Mm.
Hiyo nguvu ilipelekea falme mbili zikawa zinakutafuta.
Mm. Mm.
Falme ya kwanza ni ya falme ya giza.
Mm.
Ufalme mwingine ni wa Mungu.
Mhm.
Iliyoshinda ilikuwa ni ufalme wa Mungu.
Kina nani wanakwambia hayo?
Hao hao wala
Mapepo. Kwamba kuna falme mbili.
falme mbili.
Ya kwanza ni ya giza, nyingine
Falme maana nilikuwa nauliza ilikuwaje kuwaje mimi paka niwe malikia, sijui chochote.
Sawa sawa.
Mimi nina nini paka niwe malikia?
Mhm.
Ndo akaniambia hivyo, ikawa imeshinda nguvu ya Mungu. Ndo maana hata kipindi kile nilikuwa karibu sana na Mungu.
Mm.
Nilikuwa na ushirika na Mungu. Kwa baadaye ikaondokaga.
Mm.
Alivyoondoka huyo malaika huyo, akaingia sasa huyo pepo, ndo akawa sasa amenitawala mimi.
Mm. Mm. Mm.
Ndo ilivyokuwa. Ndo akaniambia hivi sasa, huyo ndo alikupenda tangia ukiwa mdogo, alikuwa akikuangalia.
Okay. Yeah.
Alipoona yule amekuachia tu,
Mm.